Nahisi kabisa Mungu alikusudia kukuleta wewe kwenye maisha yangu. Mungu alikuwa na kusudi na haya mahusiano. Mungu amekuleta kwangu wewe ili nije nikutane na babangu mimi. Yule ambaye wewe unamuita baba yako, hata mimi nilistahili kumuita baba. Mimi na wewe ni ndugu Ruby. Tumeshaba.
Ebu ngoja kwanza. Wewe Evans, ni nini ambacho anakiongea?
Ndio maana nimekuuliza hivi. Kati ya kuniita kaka au kuniita mume, ni kipi ambacho ungekufurahia zaidi wewe?
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Inawezekanaje mimi na wewe tukawa na baba mmoja? Yaani how comes wewe ukawa kaka yangu Evans? Mbona mimi baba aliniambia kuwa bibi yako anaweza kama amefananisha na mtu mwingine, inakuwaje sasa hivi mimi na wewe tunakuwa mtu na kaka yake?
Ruby, niliona hofu iliyotanda usoni kwake siku ile baba yako baada ya kumuona bibi pale. Alionekana dhahiri yule ni babangu yule. Kinachoniuma mimi ni kwa nini baba yake siku zote hizi? Mimi nahangaika kule na bibi yangu, najihesabia kama mtoto yatima, lakini kwa babangu yuko hai, ana familia, ana mali, ana kila kitu. Kile ambacho wewe ulikipata kutoka kwa baba, hata mimi pia nikistahili hicho.
No.
Final. Nakuja kutembea na mtu ambaye kumbe ni mdogo wangu. Haya mahusiano hayana dira, Ruby. Na baba ndio chagizo.
Evans, kwa unataka kuniambia kwenye situation umeamua nini? Eh? Haiwezekani.
Sikombe, hebu nisikilize kaka. Nisikilize tafadhali. Huku hali bado sio shwari. Yaani huwezi kuamini, tangu nimempa zile dawa mpaka sasa hivi hajazinduka kabisa. Na anaonekana wala hana mpango wa kuzinduka. Uliniambia ndani ya masaa 3 atakuwa ameamka. Ni zaidi ya masaa 9. Bado amelala kaka. Hili jambo linanipa hofu sana.
Hiyo sio hali ya kawaida kabisa. Lakini endelea kumvumilia, lazima atazinduka.
Kaka, atazinduka saa ngapi? Saa ngapi sasa atazinduka, eh? Ila kadri masaa yanavyozidi kwenda, kinachonipa hofu, anazidi kuwa baridi.
Uoga wako huo tu. Mfunge kamba mikononi, mdomoni, weka ile plastiki ili akizinduka asiweze kufanya chochote, kwa usalama wako hapo nyumbani.
Sawa kaka. Sasa nisikilize. Eh? Kesho naomba basi iwe mapema tuonane zaidi ili tumalizane na hili bro. Sawa kaka?
No! Evans, haiwezekani ukawa kakaangu. Never!
Ruby, kwa sasa mimi sio mwenye kufanya maamuzi. Ruby, ni usiku sana sasa hivi, huwezi kwenda kokote. Please.
Nabaki hapa nafanya nini kama wewe ni kakaangu? Nabaki hapa na hawa wapi Evans? Ushaniambia wewe ni kakaangu. Inawezekanaje?
Sasa bibi ndo aliyesema hiyo.
Niache, niache.
Tulia, kaa hapa. Tumsubiri bibi apatikane. Tumtafute. Tutakapompata yeye atakuja kudhihirisha ukweli wote.
No. Sio rahisi kama unavyofikiria.
Sorry.
Baba Ruby. Baba Ruby. Baba Ruby.
Mke wangu. Nakuja sasa hivi, nilisahau chaja kwenye simu hapo, nachukua kwenye buti ya gari, nachukua mara moja.
Mume wangu usiku jamani.
Nakuja mke wangu. Ah, ina shida mke wangu. Nisahau tu chaja ya simu huko. Hata simu nilidhani nimesahau simu ya chaja yangu kwenye gari, lakini nimeenda naangalia wala kule haipo. Mke wangu, bwana sasa usiku unanifuata huku? Una hofu?
Are you okay?
Ah, yes, I'm okay. Nilikuwa natafuta simu ya chaji kwenye gari kule, lakini nilifikiri iko huko. Bahati mbaya hata sijaiona. Twende tukalale mke wangu. Eh?
Sawa.
Au sio?
Kwa hiyo ulitoka muda gani hapa nyumbani hiyo jana?
Ilikuwa ni asubuhi mapema sana. Mida kama ya saa 1 hivi kuelekea saa 1:30.
Ulimwacha hapa nyumbani?
Nilimwacha hapa na nikamsemesha akanijibu. Then mimi nikaelekea kazini.
Aha. Ana muda gani toka afike hapa?
Siku 2.
Je, unajua sababu zilizomfanya yeye kuja huku?
Ya, ndio.
Alikuja kwa malengo gani?
Ilikuwa tu ni masuala ya kifamilia. Huyu hapa ni mpenzi wangu. Kwa hiyo alikuja kwa kusudi la kwenda kujitambulisha kwao.
Oh. Hongereni sana.
Asante.
Kuna sababu nyingine ambayo wewe unaweza kuijua?
Hapana. Na hata kama ingekuwepo basi hakuniambia.
Na hii picha uliyoikuta chumbani kwake, huyu ni nani?
Huyu ni marehemu mama yangu. Sema ni mtoto wake huyo bibi yangu.
Ndo alinizaa mimi. Ila kwa sasa hivi ni marehemu.
Basi sawa.
Nashukuru sana.
Sisi tutaendelea kumtafuta. Ila wewe unapaswa kuendelea kupiga simu yake mara kwa mara. Na ikitokea kama amerejea, basi nipe taarifa haraka.
Yaani kinachoshangaza ni kwamba simu yake tangu jana inaita haipokelewi, nikipiga inaita haipokelewi. Hapa hapa inaita. Amepokea. Hey, hello.
Hello?
Mimi Evans. Yupo na bibi yangu hapo, hii namba ya bibi.
Mimi natoka mara moja, naenda kwa Evans. Nataka nikamsaidia kumtafuta bibi, mpaka saizi ananiambia nyumbani haonekani.
Oh, haya, sawa, lakini bibi akishapatikana usisahau kurudi mapema nyumbani. Si unajua tena baba.
Hamna shida mama, nitawahi kurudi. Lakini Evans aliniomba pia in case bibi amekuja nyumbani utupigie simu ili tuweze ku.
Haina tatizo, nitafanya hivyo. Sawa?
Haya mama.
Okay, take care of yourself.
Bye.
Bye.
Yeah.
Evans. Evans mchumbaki na Ruby?
Mama, shikamoo.
Marahaba Evans. Hebu nikuulize, Ruby uko naye?
Ya, nipo naye huku. Lakini mama, hii namba ya bibi yangu amekuja huko? Hello? Hey, amekata. Lakini huyu nimeongea naye ni mama yake Ruby kabisa huyu.
Okay.
Haipatikani.
Sawa. Haina shida. Tutoke sasa hivi tuelekee kwa kina Ruby. Twendeni nyumbani kwa Ruby.
Sawa.
Halo? Sikombe. I say, huyu bibi hajazinduka kabisa.
Na anaonekana tayari amekwisha poteza maisha.
Kwa nini useme hivyo?
Kaka, hana pumzi kabisa. Ha? Na mimi ni mtu mzima, ninajua tofauti ya mtu aliyekufa na aliye hai. Huyu tayari amekwisha kufa kaka.
Kuwa serious.
Sasa niwe serious kivipi? Hivi Sikombe, ha? Una uhakika yale aliyopewa alikuwa ni madawa kweli au ilikuwa sumu?
Wewe si uliona kabisa ni dawa za kulevya au zimemzidi?
I see. Mimi hapa nimechanganyikiwa na hata sijui nifanyaje. Sasa sikiliza Sikombe, Sikombe, Sikombe. Sikiliza. Ninaomba hii iwe ni siri yako wewe na mimi. Namaanisha asijue mtu mwingine zaidi ya mimi na wewe. Na huu mwili mimi nauchukua naenda kuuzika huko porini, au niutupe kabisa porini kufuta ushahidi, ili kuinusuru familia yangu na heshima yangu.
Umeua?
Hapana mke wangu, sijaua.
Gabriel, umeua?
Naomba unisamee mke wangu. Mama Ruby, naomba unisikilize.
No, no. Usinisogelee. Kumbe naishi na wewe siku zote hapa ndani. Kumbe wewe ni jambazi. Sitaki kwa.
Hapana Mama Ruby, mimi sio jambazi. Tafadhali
Nimesema simama hapo hapo. Usinisogelee, usijaribu kabla sijakuitia polisi.
Mama Ruby, tafadhali naomba unisikilize. Naomba jambo hili liwe ni siri yako na mimi. Nitakwambia kila kitu Mama Ruby.
Please don't.
Mama Ruby, naomba unisamehe mke wangu.
No, no, no. Please don't. Namaanisha ninachokizungumza.
Naomba unisikilize mke wangu. Nitakueleza ukweli wote mke wangu. Mama Ruby, ukweli ni kwamba huyu bibi mimi nafahamiana naye kwa miaka mingi sana tangu tukiwa wote kijijini. Na mimi nilikimbia kijijini na kukimbilia mjini kutafuta maisha mapya. Nikalazimika kubadilisha kila kinachonihusu mpaka na majina yangu Mama Ruby. Na sababu ya kukimbia ni kwa sababu nilikuwa naogopa kifungo cha miaka 30 jela ya kumpa binti mimba mwanafunzi ambaye alikuwa ni binti wa huyu bibi. Muda mchache baadaye nikasikia Paulina alijifungua, mtoto akawa salama, lakini Paulina alifariki. Mke wangu, sijafanya kwa kukusudia, nimefanya ili kuinusuru ndoa yangu na familia yangu.
Gabriel, umeshaua tayari. Hii ni murder case.
Sawa mke wangu, sawa mke wangu. Ni miaka 27 sasa imepita tangu nilipoonana na huyu bibi. Na huyu Evans huyu anayetaka kumuoa binti yetu Ruby ni mtoto wa Paulina ambaye nilizaa naye na ni mjukuu wa huyu bibi. Mke wangu, ile hali mimi ni baba, nawezaje kuruhusu watoto wangu wawili wakaoana? Sijakusudia mimi mke wangu. Nimefanya kuinusuru familia yetu na heshima ya ndoa yetu. Nisamehe. Nisamehe mke wangu. Mama Ruby.
Huwezi kubadilisha chochote.
Mama Ruby. Nisamehe mke wangu. Naomba iwe siri yetu. Naomba iwe siri yetu mke wangu. Na hata binti yetu asijue. Nisamehe. Nisamehe Ruby.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Mama, kwani kuna nini hapa?
Oh my God.
Mama. What?
Bibi. Afande, huyu huko bibi yangu. Bibi. Huyu ndo bibi ambaye tulikuwa tunamtafuta muda wote. Bibi. Bibi.
Hebu sogea pembeni.
Bibi.
Kijana, sogea pembeni kidogo kwanza tufanye majukumu yetu.
Bibi. Bibi.
Subiri basi, subiri, subiri.
Bibi.
Ruby, nasi. Taishu.
Bibi.
Sikia Ruby.
Mama.
Sijagi.
Bibi. Wewe bibi. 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 Mjukuu wako Evans.
Uko chini ya ulinzi. Hupaswi kufanya chochote zaidi ya kufuata maelekezo yangu, kwa maana ya utii wa amri bila shuruti.
Bibi nakuita.
Vipi mume wangu? Maisha ya gerezani yanaendaje?
Mke wangu, Mama Ruby. Ruby mwanangu. Maisha ya gerezani sio mazuri kabisa. Nayoyapitia huku ni magumu yanayonipa uchungu sana. Lakini nifanyaje? Nimestahili. Nimestahili. Kutokana na makosa niliyoyafanya kwenye kipindi cha maisha yangu huko nyuma. Najutia sana, najutia sana sana. Mke wangu Ruby, mwanangu wa pekee, naombeni sana sana mnisamehe. Nisamehe mke wangu, nisamehe Ruby mwanangu. Nimeidhalilisha familia. Najua. Nimeidhalilisha ndoa yetu. Nimedhalilisha na nafasi yangu kwenye jamii. Naomba mwambieni Evans, mimi ni baba yake na yeye ni kijana wangu. Akipata muda aje nisalimie, aje nisalimie. Na nina ombi moja. Mama Ruby, na ombi moja. Naomba sana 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 muishi na Evans kama ndugu yenu, mwanafamilia na kama mwanangu pia. Na Mama Ruby, tafadhali mtunze sana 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 Evans kama unavyomtunza binti yetu Ruby. Nachoweza kusema mke wangu, I love you so much. I love you so much. Wala usijutie chochote, nimestahili. Nimestahili. Mwanangu Ruby, nimestahili.
Daddy.
Babako amestahili kufikia hapa. Kubwa naloweza kusema mniombe kwa Mungu. Niombeeni kwa Mungu. Siku ikifika tutaonana, nitatoka.
Nakupenda sana mwanangu.
I love you, Daddy.
Thank you. Thank you my daughter. Naomba msiache kuniombea, eh? Msiache kuniombea. Najua iko siku tutaonana. Tatumikia kifungo changu, nitatoka. Lakini najua iko siku tutaonana. Msiache kuniombea, eh? Mama Ruby, Mama Ruby, Ruby. Msiache kuniombea. Asanteni kwa kuja.
Halo, halo, mda.
Okay, afande. Okay, afande. Asanteni kwa kuja. Take care.
Are, twende bwana, twende bwana, twende bwana, twende bwana.
Mbaki salama.
Final. Nimemzika na bibi yangu ambaye alikuwa amebaki kama ndio nguzo kwenye maisha yangu. Alafu yule aliyestahili kunifuta machozi ndio huyo aliyekuwa chagizo wa mambo yote. Maisha. Maisha ni kitu gani?
Evans, please, hebu acha kulia. Najua una maumivu mengi sana kwenye moyo wako, lakini unavyoendelea kulia, hata bibi huko alikuwa ananung'unika. Tumwache apumzike kwa amani, sawa? Lakini baba alikuwa na ombi, uende kumtembelea gerezani. Anahitaji msamaha wako sana. So please Evans, nakuomba mimi kama mdogo wako.
Yaani hata yule ambaye alikuwa ndio mpenzi wangu wa maisha yangu, kumbe ni mdogo wangu wa damu.